Naitwa Abdu, lakini watu wengi wamezoea kuniita Bibi. Ya, tumekuja Dodoma kwa sababu kwanza tunafahamiana kimchezo, na Dodoma tumeamua kuanzia kwa sababu tu kuna timu ambayo tunajua ni timu nzuri, lakini bado tuna safari nyingi sana za kufanya trial. Kwa Dodoma ni kama mwanzo. Kujipanga vizuri, tuko vizuri kwa kweli kwenye kujipanga, kwenye maandalizi, lakini mpaka sasa hivi tuna confirmation ya timu 8 ambazo zitashiriki. Changamoto zipo nyingi. Changamoto haswa ni kwa wadau. Unajua huu mchezo ni wa kujitolea, bado wadhamini hawaujui sana kuweza mtu kuinvest hela yake hapo. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kupata mdhamini ambaye anaweza kudhamini haya mashindano. Ndio changamoto kubwa ambayo tunapitia mpaka sasa hivi. Lakini vingine viko sawa. Sisi tunapatikana Morogoro. Kwa maskani yetu ni bwawa la JKT Umwema pale Morogoro mjini kabisa. Na ukifika pale, maana timu yetu utaikuta pale kila jioni saa 10 inapatikana pale. Kwa hiyo mdau yoyote ambaye anajisikia anaweza kuchangia chochote, yaani chochote kile, haimaanishi kwamba ni fedha au nini, chochote kwamba anaweza kusema mimi nitaleta maji kiasi kadhaa au mimi nitaihudumia timu hii kwa chakula na nini. Sisi tupo tayari kupokea mchango wa aina yoyote ili mradi kukamilisha mashindano. Maana ya wachezaji ambao hawajapata nafasi ya kucheza timu nyingine.
Wachezaji. Yeah.
Of course fursa ipo, lakini huwa tunaangalia uwezo wake pia, kwa sababu michuano ipo karibu sana. So watu wengi tayari wachezaji wetu tayari wameshajitengeneza kwa ajili ya michuano. So akija mtu namna hiyo tutaangalia uwezo wake, ukiweza qualify tu anaingia kwenye mashindano. Sasa ni wewe hapo saizi unajionea wanaocheza ni wanaume. Kwa hiyo mchezo huu hauna ubaguzi. Mtu aina yoyote anacheza, kama mpira wa miguu saizi wanawake pia wanacheza. Kwa hiyo hamna mchezo ambao wanawake hawachezi na wanaume wakacheza. Kwa hiyo michezo yote mimi naamini watu wote wanacheza. Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya ni kwamba kufuatilia mchezo huu kama unavyofuatilia football, kwa sababu una ladha yake. Hata kama saizi hapa ungeweza kuwepo wadau wangeangalia pia wangeona